Pita hapa mdogo wangu nikuulize. Hivi kwa mfano nasikia mtu kwa kuvunjia ndoa yako, unajisikiaje?
Utajisikia vibaya kwa nini
Nakuuliza kwa sababu huyo mdogo wako anatembea na kakaangu.
kaka yako wewe?
Kakaangu mimi.
Hivi nyie mnamtaka nini mdogo wangu? Yaani mama mwenye nyumba kaja ananiambia hivyo hivyo. Na wewe umekuja na wewe unasema hiyo, yaani unayasema yale yale. Eh?
Na ushahidi.
Una ushahidi gani?
Sio mdogo wako.
Ha, ina maana mdogo wangu ndo anafanya hivi?
Si mnabisha nini? Sasa ninachokwambia, huyo mdogo wako ikiwezekana mrudishe huko kijijini ulikomtoa. La sivyo mtahama hapa. Siwezi kuona ndoa ya kakaangu inateseka. Upo? Umedua? Nimesema umrudishe kijijini.
Nitamrudisha sawa.
Ndio umrudishe.
Vipi mnagonga mageti ya watu kifujo fujo kama hiyo? Oya wazee vipi?
Sisi ni afisa wa polisi kutoka kituo cha kati. Tunahitaji mwenye nyumba, tunahusishwa kuuza madawa ya kulevya. Kwa hiyo tunamhitaji mwenye nyumba.
Nani mama? Mama.
Nini, kuna shida gani?
Ndio kuna watu wanakuja na vitambulisho humu.
Kuna shida gani? Vitambulisho vya nini? Vinahusiana nini vitambulisho?
Ongelea sio.
Shida gani unayo?
Mimi ni afisa wa polisi kutoka kituo cha kati, tunahusishwa kuuza madawa ya kulevya. Kwa tunahitaji uende kituo cha polisi.
Mimi huyo. Basi naomba afande tuzungumze kidogo.
Hatuna haja ya kupoteza muda.
Nani kaka Fande?
Maelezo hayahitajiki hapa.
Ngoja mke wangu ahusiki nayo mambo namjua jamani.
Maelezo ataenda kuyakuta kituo cha polisi.
Eh?
Hatuhitaji maelezo.
Sasa ngoja wa nani afande Kapelo?
Oya.
Ngoja basi tuongee.
Na tunaondoka naye huyu.
Sasa mimi sihusiki, anayehusika ni mimi.
Huyu tunaondoka naye.
Mimi mchomelea mageti. Waambie basi jamani, mimi na familia jamani.
Huyu tunaondoka naye.
Mnanipeleka wapi jamani? Sasa una yule ndio umeshambeba wewe.
Twende. Yaani mke wako sijui.
Acha basi nikazime TV ndani.
Hamna TV ya nini?
Mimi sijala, mnanipeleka wapi?
Jua yaani wewe sielewi.
Gaza, ngoja basi, ni mambo ya kuzungumza jamani.
Hamna.
Wifi yangu umetuita hapa, sijui una nini cha kutuambia leo?
Niwaita hapa kwa sababu huyu nilimuuliza siku ile, unatembea na huyo dada hapo? Akasema hatembei naye. Nikamwita yule dada mimi kama mimi nikamuuliza. Alikataa, ila wifi yangu kifupi. Nimewafuatilia mpaka sigino zao. Nimewafuatilia mwanzo mwisho. Mwisho wa siku nimewafumania
Ha? Umewafumania tena? Picha hii hapa.
kwa ushahidi. Unaona wifi yangu?
Ye. Huyu ni mume wangu kabisa, tena nguo hizi hizi amevaa jamani, mume wangu.
Huyu
Mbona unaendelea kunifanyia mambo haya jamani? Nimechoka jamani.
Naomba niende wani.
kaa chini. Wani nini?
Asemaje?
Nenda.
Hivi kwenye mambo ya serious unaleta mzaa mume wangu? Uani kwamba tunachokiongelea hapa ni upuuzi.
Yangu. Amna, unajua bado na haja. Mke wangu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe, sitorudia mimi hata siku moja.
Tena naomba unyamaze. Namwambia wifi aongee na wewe, mimi nimechoka.
Kaka, umeona? Sikuuliza wewe kilichotokea kule.
Hayo yameisha. Hayo yameisha. Mke wangu, nakuahidi. Nitakuwa mume mwema, nitakuwa mume bora. Nitaachana na hiyo tabia ya kijinga. Kwa sababu nakupenda sana mke wangu.
Unasema kweli mume wangu?
Namaanisha, naomba unisamehe.
Kilichotokea hiki kimeniuma mume wangu. Mimi siwezi kuvumilia.
Hakitoweza kujirudia hata siku moja.
Cha kufanya hao wapangaji wako ikiwezekana wahame. Kama sio kuhama, huyo dada rudi huko alikotoka.
Kabisa.
Sawa? Umenielewa? Mbona ujibu?
Nimekuelewa.
Shika. Usalimie nyumbani, sijui unanielewa. Salimie baba na mama. Nahisi maisha ya mjini yamekushinda. Kawasaidia wakina mama kulima. Sawa? Sina kuongelesha wewe.
Hey, dada, yamekushinda. Nilijua tu. Nilijua tu kwamba hapa mjini utoboi, maisha ya mjini yamekushinda. Nenda shamba huko, kazi kuiba mabwana za watu. Ulifikiri utafanikiwa kunivunjia ndoa yangu eh? Yamekushinda dada, ondoka.
Kwa nini ulimtoa mtoto hapa nyumbani umpeleke shule ya boarding ili uendelee kufanya upumbavu wako hapa nyumbani, si ndio?
Hapana mke wangu.
Ila
Wewe mwenyewe unajua Lini akiwa hapa nyumbani muda mwingi sana anakuwa na michezo mingi sana kuliko kusoma. Ndio maana nimeamua kumpeleka Lini kwenye shule ya bodi, akiwa kule anakuwa yuko busy na masomo. Muda mwingi anakuwa anajisomea kwa sababu hana cha kufanya. Unajua kabisa mtoto hapo wa jirani. Muda wote wanacheza naye. Eh? Mimi naona nimeamua kufanya hivyo. Alafu
kuhusu swala lako la kuchepuka chepuka unaniahidi nini?
mke wangu tulishamaliza. Mimi nakuahidi sasa hivi nimekuwa mume bora. Hizo tabia za kijinga nishaacha.
Una uhakika?
Niamini ninachokwambia.
Haya, kama utabadilika, maana mimi yani sielewi kabisa, yani sielewi.
Sio kama nitabadilika. Mimi nishabadilika mke wangu. Hizo tabia sizitaki tena. Yaani hata kama hapa atarudi yule dada, mimi hizo tabia sina. Mimi sasa hivi nalinda ndoa yangu. Nakupenda sana mke wangu.
Haya, na mimi pia nakupenda. Ubadilike.